Habari ndugu mpendwa mtazamaji wa Bienve TV, kwa majina naitwa Shakazulu Mina aka Mbuyaga. Kama kawaida kipindi ni cha The Artist. Kama unavyojua The Artist huwaga ni kipindi tunawaalika ni wasanii wa gospel, wasanii wa nyimbo za kidunia pamoja pia na waigizaji. Kwa hiyo katika zunguka zunguka zangu, katika kutembea kwangu hiyo jana nimekutana na huyu jamaa unayemwona hapa. Atakuja kujitambulisha na utaweza kumfahamu ni nani na anafanya labda kazi zipi. Lakini nikimintroduce kidogo huyu jamaa ni kwamba ni mtu mkali sana. Ni msanii, anapiga ngoma zile kalikali, tena sio za anga za hapa kwetu, hapana. Labda atakuja kutuambia mengi sana zaidi yeye, nisiongee yote ili niamalize, hapana.
Vipi mzee baba?
Fresh, unasemaje?
Fresh, niko sawa, niko salama kabisa, nashukuru Mungu.
Kama vile una baridi ba.
Mwanangu jua limewaka hili.
Unaona unachukuliaje mazingira?
Niko sawa. Mazingira kweli nimeyaelewa na nimeyapenda kwa sababu na hali yenyewe na nimeijua, nimeisikia kwa sababu ni kambi ya wakimbizi, ni kambi ambapo kuna wakimbizi wengi kutoka nchi tofauti, lakini hapa hapa Afrika, East Africa, Afrika Mashariki. So nimepata kufika hapa, nashukuru.
Kwa hiyo labda hii hali umeshaizoea, so labda ngeni kwako, si ndio?
Hali kama hii ni ngeni kwangu, lakini lazima ningefika hapa kwa sababu kuna vitu vimetuleta.
Asante sana. Kabla ya kuendelea, labda unaweza kujitambulisha watu waweze kufahamu labda huyu mtu anaongea ni nani kwanza, yeye anafanya nini kwanza. Yule mtu ana shauku ya kujua labda wewe ni nani, kipi labda kimekusogeza mpaka kwenye mic ya Bienve TV.
Ya, asante mtangazaji. Mi kwa jina langu naitwa Omnivore the Culture, mimi mwanamuziki, nafanyia muziki wangu nchini Kenya,
I am the winner from ghetto. Made in the streets, no habari ya mjini, yeah. I am the winner from ghetto.
naishi Nairobi. Na nilipata hata kusomea huko. Ya, kwa sababu nafanya muziki wangu kuanzia nimeingia kwenye muziki kuanzia 2019 ndio nilianza kabisa.
2019. Ina maana kuna miaka mitatu hivi, miwili na nusu hivi umeanza game.
2019 nimeanza game kabisa.
Okay. Unaitwa Omnivore.
The Culture. Yeah.
Hivi Omnivore maana yake nini kwanza?
Omnivore kama umewahi kusoma utakumbuka kabisa ni
Najua kama vile ni jamii za wanyama fulani hivi.
kundi fulani ya wanyama. Kama ulisoma ni wanyama ambao wanakula majani na nyama pia. Ya, wako pande zote.
Okay. Kuna wale wanaokula majani, wanaokula nyama na wanaokula vyote.
Vyote. Ya, hivyo sasa mimi nilikuwa
Kwa hiyo jamaa, kuna watu tumesikia wasanii wanajiita simba, wengine wanajiita tembo, wengine chui, lakini huyu jamaa anajiita katika kundi la wanyama. Yaani huyu jamaa ni wanyama wengi, amebeba kundi zima la wanyama.
jina
Ni hatari sana, mkali jamaa. Sasa umeniambia kwamba labda umeanza muziki 2019 na tukiangalia ni miaka mitatu hivi ama miwili na nusu. Unaweza kutuambia labda katika kuanza kwako kwa muziki, maana nimeshuhudia sana video zako nyingi, ushawahi kufanya hata album nimeshaangalia pale mtandaoni, lakini unaweza kueleza sana ndugu watazamaji labda waweze kufahamu katika albamu ama katika muziki yako ambayo umeanza kuifanya wewe. Umeanza ni ile album ambayo tunaikuta mtandaoni au labda ulianza huku chini? Labda utupe angalau kidogo, yani biografia yako kidogo katika muziki ulivyoanza mpaka sasa umefikia wapi?
Ya, nashukuru. Nilianza 2019 kurekodi baada ya kumaliza kusoma. Alafu nilifanya EP ambayo iliingia kwa YouTube kama EP, ilikuwa ni Made in the Streets,
Jina la EP hiyo.
ilikuwa Made in the Streets.
Sawa.
So ambayo nilirekodi 2021. Baada ya kuachia single yangu 2020 ndio ilikuwa ya kwanza, alafu 21 ndio tukakutana na Ihaji Made It, producer wa mwanamuziki mkubwa Kidumu Nairobi.
Kidumu huyo. Ushafanya naye, si ndio?
Yeah, hao ndio baada ya kusikiza kabisa nimefanya naye.
Kidumu. Ushafanya na Kidumu. Kumbe wewe mkali aisee.
Haya, nikujaribu najua.
Bila kuchekelea kama upcoming fulani.
Yeah, upcoming lakini unajua tena ya nashukuru ni upcoming lakini wa kiwango kingine kabisa.
Ndio. Kweli.
Mimi ni upcoming
Maana ushafanya muziki na mastaa kweli, lakini wengine inakuwa ni shida kukutana na mastaa.
Master ya okay.
Wewe ilikuwa kwaje labda?
Ya, kwa sababu nilikuwa nafanya na Ihaji Made It, ni producer mkubwa sana nchini Kenya yote.
Nairobi huko.
Nairobi, anaishi Nairobi, anakaa Nairobi. So amekuwa akifanya ngoma nyingi sana za wasanii wakubwa wakiwemo Otile Brown, Mauzo, Wahu, Nadia Mukami, Masauti, wasanii wengi sana nchini Kenya wakubwa. So nimekuwa naye sasa, nimekuwa naye ni rafiki yangu. So tulivyokuwa tunatangaza hiyo, tunafanya hiyo album, ilikuwa album, ndo Kidumu katokea. Sasa ilivyotokea akawa na, so unajua zile, nani anaimba hivyo, so unajua ile kuingia studio.
Ni sasa, yes.
Akauliza, akasikia sauti, akasikia, dogo ni nani huyu? Ndo akawa anauliza, ndo yaje akamwambia dogo ni mpya tu, ni upcoming, lakini tunafanya EP. So akanipongeza hapo. So alivyosikia ngoma akaniambia, kesho nikija nitasikia ngoma zako moja nitaweza kuingiza vocal.
Sawa. Ina maana wewe ni underground na ni upcoming. Ilikuwaje mpaka ufikie level za kufika kwenye production za watu wakubwa kabisa? Ilikuwa kwaje labda tuweze wakati wewe ni underground kabisa ama labda kwenu kuna angalau kidogo labda mpaka unashusha EP nzima kabisa. Ya nyimbo ngapi vile?
Ilikuwa na nyimbo 12.
Nyimbo 12 na kwenye
Boomplay, hapo ni Boomplay na Spotify na Apple Music na iTunes. Lakini kwa YouTube iliingia ni nyimbo 8.
Nyimbo 8 YouTube. Ina maana kwa Boomplay 12 lakini YouTube ni ina maana kuna nyimbo 4 zimekosa YouTube.
YouTube nyimbo 4 ambazo zimekosa YouTube.
Kwa nini hujazitupia YouTube?
Kwa sababu Ihaji tulifanya nyimbo 8 ambazo hizo nyimbo 8 zilikuwa na quality ile ya juu sana.
Sawa sawa.
So nilikuwa na zingine 4 ambazo nimefanya na producers wengine. So ikaonekana kwamba nitafanya hizo 8 niziweke kwa Boom, kwa YouTube zote hizo 8 ambazo zimefanya na Ihaji, producer Ihaji.
Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji, najua kwamba labda umepata mbili tatu kutoka kwa jamaa anajiita Omnivore the Culture, na ameshakwambia labda ameshawahi kufanya album pamoja ambayo wakati mwingine anaita EP inaitwa Made in the Street. Kwa hiyo kuna neno ambalo labda ama limeniwea gumzo sana haswa mimi kuona labda ni upcoming afu anafanya EP ya nyimbo 12 afu kwenye studio kubwa, yani mimi na kuna taruki, yani mshangao kidogo naupata. Labda unaweza tuambia kama labda pale producer umeshaongea kwamba labda alikuwa ni rafiki yako, je, labda atakuwa amekusave kwa upande mwingine ama zote nyimbo hizo umetumia gharama yako pia?
Yeah, ilikuwa gharama yangu kabisa.
Gharama
Yangu zote. Zote. Zote kabisa.
Jamaa aliingia kwenye game akiwa amejipanga, sio siri.
Yeah.
Sawa.
Sukuma tu ya.
Pia unaweza kumueleza nini ndugu mpenda mtazamaji wa Bienve TV kuona labda umetokea Nairobi mpaka anakuona leo hii uko na Bienve TV, na Bienve TV inajulikana ulimwenguni kote, inafanyani Marekani pamoja na Nyarugusu. Mpaka leo hii anakuona Nyarugusu na unafanyia Nairobi, imekuwa kwaje mpaka uangukie Nyarugusu na moja kwa moja ukumbana na Bienve TV?
Kwanza kabisa nashukuru kwa hilo swali. Kwanza before nifikirie kuja huku nilianza kusearch kwa YouTube Nyarugusu, vitu gani vinaendelea, mambo gani yanaendelea, update za Nyarugusu.
Okay.
Ndio nilikutana na YouTube fulani inajiita Bienve TV. Ile kuiclick ile Bienve TV si zinakuja video.
Ndio.
Ndio nikaanza kuziangalia moja moja kwa moja, moja mara nyingine, zote nikaziangalia.
Ina maana ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa Bienve.
Yeah, nilikuwa nafuatilia kwa sababu ni mtu anayeongea anaitangaza, wewe ulikuwa yani nakupata kabisa kwa yale unayoyatangaza. Kwa sababu unatumia Kiswahili alafu nilikuwa nakupata kabisa.
Ina maana sorry kidogo hapo hapo. Ina maana ulikuwa kwenye project zako labda za matembezi ulikuwa umepanga utakuja Nyarugusu, lakini ukaanza kusearch labda media ziko Nyarugusu nini nini, kwa ukaangukia moja kwa moja kwa Bienve.
Yeah. Kwa Bienve TV.
Hapo nimekupata.
So ndo nikajipanga kwa sababu tulikuwa na project tunafanya ya vitu vya amani. Sasa tusha rekodi ngoma na watu wangu. Mimi ilikuwa project yangu na nilikuwa ni collab.
Sawa sawa.
So nikamwambia kila mtu nitaenda Tanzania, nipite Mwanza, nikitoka Mwanza nitaingia Nyarugusu kwa sababu niko na watu, nishapatana na watu kutoka huko. Tutachukua picha picha kidogo, so unajua kuonyesha tu ukweli kwenye mziki wetu kwa yale ambayo tumeyaimba.
Tunajua hizi size za mastaa wengi akienda sehemu inatakiwa labda mapicha picha.
Sasa ni
Labda na wewe uenda labda una cameraman lakini sijawahi kumuona. Labda umekuja naye au umebaki nyumbani huko?
hapana, hapana, ndio maana niliongea na watu kabla sijakuja hapa. Nikitokea Mwanza niingie Nyarugusu kambi kabisa, nitapata watu. Nataka si picha zangu nipigwe mimi, ila nipige maeneo, nipige hali, nipate hali. Hizo picha ambazo naziona mwenyewe zitaongea hali ya huko.
Ina maana labda mara nyingi ile view ilikuvutia ya Nyarugusu na umeiona kupitia Bienve TV mara nyingi.
Ilinivutia sana Nyarugusu, ndio maana Bienve TV sijaona se. Ndio maana kuna kambi nyingi lakini
Kwa hiyo tunastahili pongezi eti. Tunastahili pongezi.
mnaweza pongezi kabisa. Yani hii ni kambi lakini vitu ilivyo navyo hadi huwezi elewa kabisa.
Asante sana. Asante.
Yani nashukuru kwa kuwa hali ambayo ya kambi vijana wengi wanaitangaza, vijana watu wa nje tunaijua kirahisi kupitia media zenu Bienve TV na zinginezo, lakini
Lakini ndio nilikuwa nataka nikuulize hilo swali, maana humu Kembo kuna TV nyingi sana zaidi. Lakini ilikuwaje mpaka labda unavutia na Bienve TV? Kipi kilikuvutia haswa kwa Bienve TV wakati kuna TV zingine humu?
kwanza nilipenda maelezo ya Bienve TV, alafu nilipenda vile wanatangaza habari, wana vipindi vingi tofauti ambavyo vilinigusa vingi katika ule mfumo, ule mpango wao wa kutangaza vipindi vingine mpaka vinaongea vijana, kazi, maisha ambayo wanaishi mtaani, kazi ambazo wanazifanya wanafunzi, watoto.
Yes. Asante sana kweli.
So nilipenda vile wapanga vipindi vyao.
Ulikuwa unapenda kufuatilia vipindi gani wewe?
So nikawa nafuatilia vya watoto sasa, sijui watoto mtaani ndio home.
Mambo ya home vibe.
Sasa hiyo home vibe kwanza ilinivutia sana, nikaona haya ndio maisha ya Uswahilini tumeishi.
Sawa sawa.
Sasa paka nilipenda, ni safari ndefu kutoka Nairobi paka hapa.
Ni kweli.
Safari ndefu sana.
Zaidi ya siku 2 na siku 3.
Ni siku 3. Nimetoka Nairobi paka hapa ndo nimefika siku 3.
Sawa sawa.
So nashukuru kwanza kupata hapa, nikakupata wewe. Mimi ndo nimekuwa kule Nairobi nikikuona.
Yes.
Sasa leo sikuoni tena, naye ndo tumepatana live.
Tumepatana live.
So nashukuru sana brother, nashukuru sana mi Bienvenue TV.
Sawa sawa. Asante sana pia. Na si pia tumepata furaha kusikia labda nyuma ya humu kuna watu wengi wanatufuatilia.
Wengi sana.
Hii inaonekana kwamba tunachokifanya ni kizuri na kinavutia pia. Kwa hiyo nahisi kwamba labda utakuwa na marafiki wengi sana na wao pia waga labda una share linki zetu kule, wanaangalia jinsi gani inavyokuwa na maendeleo labda ya camp hapa, mazingira tunayoishi, labda na maendeleo ya TV yetu, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri sana pia tunashukuru na lakini umezungumzia project ambazo labda zimekuleta huku katika kuview, labda kuangalia mazingira, na kwenye project labda maandalizi yako unayoifanya pia ulipenda labda hata mazingira ya humu camp yaweze kuonekana. Ni kitu kizuri sana zaidi. Lakini hujazungumzia hiyo project, labda unaweza ukaifyatua lini, labda watazamaji waweze kunyemelea nyemelea, labda siku utakayoiachia wanyakue pia.
Yeah. So nashukuru kwa swali. Project yetu inatengenezwa kuanzia mwezi wa 6 huu mpaka wa 7, ambayo itaingia YouTube tarehe 1 mwezi wa 8.
Tarehe mosi.
Tukikaribia kupiga kura nchini Kenya tarehe 9 mwezi wa 8. So nitaiachia tukienda kupiga kura nchini Kenya. Kuna maandalizi, kuna sasa hivi ni wanasiasa wanauza sera kwa kuila wachaguliwe, wanatangaza idea zao. So na sisi tunaandaa kitu ambacho kitafanya watu, yani iwe uchaguzi wa amani, like vote for peace.
Sawa sawa. Okay, turudi kwa albamu yako ambayo umeshawahi kuitengeneza huko nyuma, inaitwa Mad in the Street.
Vote for peace itakuwa
Kwa nini Mad in the Street?
Made in the Street ni kitu kwa Kiswahili naweza ukitafsiri hivi, imetengenezewa mtaani, barabarani, barabarani hizi streets.
Mtaani yani tuseme. Sawa. Kama hizo uswazi.
Uswazi ama mitaani, yani imetengenezwa mtaani.
Sawa.
Inamaanisha hivi, ni hizo ngoma ukizisikia ni ngoma 12. Hakuna ngoma inafanana na nyingine. Idea ni tofauti, kama ni idea 12 kwa ngoma 12. Maisha,
Ina maana kama kuna maisha, kuna mapenzi inajitegemea ni moja.
kuna mapenzi, kuna ya maisha, ya mapenzi, ya maisha iko aina nyingi.
Sawa.
Kuna maisha ambayo sisi vijana tunaishi na kuna maisha inafaa uishi na watu wengine. Ni kwa sababu sisi vijana ndo taifa la kesho. So mtu anaweza kuvuruga nchi kupitia wewe vijana sisi.
Sawa sawa. Ni kweli.
Na anaweza kutupitia sisi kuivuruga.
Na mara nyingi vijana ndio wanatumikishwa.
Wanatumikisha, wanaweza kuleta amani ama kuivuruga amani.
Sawa.
Sasa unaona kuta hiyo album ilikuwa na idea tofauti mwanzo mpaka mwisho, ambazo nilifanya kama ngoma Usilie ya mimi na Kidumu, ilikuwa ni yatima, like Usilie.
Usilie. Ulizungumza nini katika ile ngoma umeimba na Kidumu Usilie?
Ya, ni ngoma kwanza nianze kwanza ni ngoma ya pili katika album.
Nimeipenda. Nilipenda
Sana. Alafu ngoma tumezungumzia kuhusu ni watu wengi ambao wamezaliwa, wanakuwa wanakuta wazazi wanaenda, alafu kama wazazi wameenda ni pigo kubwa sana kwa mtoto.
Wanakuwa ni mayatima.
Yani unakuwa ni yatima, alafu yatima kabisa mwenye ambaye ameachika kabisa. Full kuachika, full kuachika.
Hana msaada wote ule tuseme.
Ameachika, baba ameenda, mama ameenda. Lakini pia anakuaga na idea zake, anakuwa na ndoto zake. Muda mwingine zile ndoto zinapotea kama upati nguvu, maneno ya watu yani yanayokufariji upambane, yani muda mwingine ndio maana ile ngoma inaitwa Usilie, ni positivity ya ulie.
Sawa sawa.
Usilie, sasa tunasema usilie.
Usilie. Kwa hiyo mnafariji fariji tuseme.
Alafu kisikia ni Kiswahili. Tunafariji watu aina hiyo. Ukisikiza ngoma yenyewe inaongea kabisa tunaongelea nini, kwa sababu ukiangalia hata ukisikia maneno verse ya pili ya Kidumu, ile ngoma ni rekodi yote. Ni kama walifuta verse yangu ya pili, Kidumu alivyokuja wakaweka sasa, wakasema
Hivi wewe ndio ulimtafuta Kidumu ama alivyoingia pale studioni ndo akamind sana?
alivyoingia tu akamind, akasikia ngoma, alivyosikia zile ngoma akasema wa naiomba.
Sasa acha niingize.
Sasa
Uko hujawahi kukutana naye kabisa tofauti na hapo studio?
kabisa kabisa, ndo producer ananiambia hapa Kidumu anakuja hapa.
Kabisa.
Sio ni kwamba atasikia hizi ngoma leo ndo anaingia na wewe ndo kesho, leo ndo umeanza ya pili. Naomba leo ataisikia, atakuja saa, ilikuwa niliingia saa 4 asubuhi nikiwa nimetoka mtaani, ndo naingia, tuko Nairobi hiyo hiyo hapo karibu, ndo naingia, naambia Kidumu anaingia saa 6, mimi niliingia saa 4. So alivyosikia kaweka. So nikapata pia na watu wengine Nairobi wakina Basa chuo kikuu ngoma ya 6, nikapata MC Bayo ngoma ya 7.
Sawa sawa. MC Bao ni msanii mkubwa sana. Yeye ulimpataje? Afu ni Mganda ni Mkenya? Yule jamaa.
MC Bayo ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Yeah, ni Mkenya.
Sasa mbona star mkubwa aise? Wewe unapata pataje?
MC Bayo alikuwa mtaani, unajua ni mtu mkubwa, lakini tulipatana kwa sababu bado niliimba reggae ila Kijamaika, alafu ni reggae music, reggae ale, yani musician ni reggae, wa reggae.
Mtu mkubwa wewe. Afu anaimbaga Kijamaika.
Ndio maana nilivyoimba kwa ngoma kwa albamu yangu kulikuwa na reggae moja.
Sawa sawa.
Sasa ile kusikia sikia ndio ile sasa imebeba jina la album Made in the Streets.
Ndio ile inaitwaje? Ndio Made in Street ile pale.
Ndio Made in the Streets featuring MC Bayo.
Ndio hiyo ambayo umeifanya sijui remix.
Remix ya imefanywa remix hivi majuzi tu.
MC na MC Bayo.
Sasa tuifanya remix na jamaa kutoka Uganda anaitwa GJB.
GJB. Okay.
Kutoka Uganda Kampala. Tukutania Nairobi tukafanya.
Hebu nikuulize kitu kingine, maana wewe mara nyingi nikifuatilia ngoma zako unagusia hasa katika ushauri, unagusia sana katika maisha. Mapenzi ni kidogo unagusia. Hivi kuandika ngoma zako mara nyingi waga unafikiria nini haswa? Unajibezi katika kitu gani? Maana mapenzi kidogo sana. Kama vile tulivyozoea wa kizazi kipya mara nyingi waga wanajikita kwenye mapenzi, kuchana nini, unasikia. Lakini wewe mara nyingi unajibezi sana katika maisha. Labda ulikumbwa na nini, ama unaongea ma true story, au labda ni mazingira yaliyokuzunguka unayaona baadaye ndo unaandika, ama unaandikiwa. Maana hata kuandikia wasanii wakubwa tu wanaandikiwa, ni kawaida pia.
Nashukuru kwa swali, lakini mimi huwa najiandikia. Alafu kwa kuandika si naangalia mazingira ambayo nayaona kwa sasa kwa dakika hizo hizo. Mazingira ambayo nayaona ambayo yanaendelea. Yaani vitu ambavyo vinaendelea mjini pale ndo huwa vinanishawishi uandishi wangu. Kama kitu kinaendelea sasa hivi ni vitu vya uchaguzi. Nishaandika, yani naangalia kinachoendelea.
Hivi umepiga siku sawa, umepiga siku ngapi?
Unaona mapenzi yanaendelea sawa. Huku hii ndio siku yangu ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Hujaandika kitu?
Tayari. Yani tayari yani. Yaani kwa haya mazingira haya tayari kabisa. Nishaandika, nafika Nairobi, narudi Nairobi na rekodi ngoma, yani ngoma nishaiandika kabisa.
Unarekodi ngoma. Asante sana. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji, kama kawaida kipindi cha The Artist kinaendeshwa nami Shaka Zulu aka Mina aka Mbuyaga. Kama kawaida niko na mgeni wetu in the studio, so ni Ommy Culture ambaye ni msanii anafanyia ngoma zake huko Nairobi, tena na kwenye studio kubwa kubwa, isimchukulie kama mtoto.
Yeah.
Na ngoma zake zipo YouTube, zipo Spotify, zipo Apple Music, yani ipo sehemu zote pia na YouTube pia.
Apple Music, iTunes, Deezer, Audiomack, yeah.
Kwa hiyo ukitaka kuzisikiliza na utakliki tu bado utaandika ni Omnivore the Culture. Kwa hiyo song zake zote zitapanda pale. Na labda uweze kuambia kwamba labda ushafanya ngoma ngapi za video pia?
Niko na video sasa hivi nimefikisha video 4.
Video 4.
Na video 4.
Katika video 4 zote hamna ya kushirikisha mtu hapo?
Nimeshirikisha MC Bayo tukafanya remix, nikashirikisha GJB.
GJB na zingine mbili hizo.
Zingine mbili ni ngoma ambazo nilifanya 2020 ambazo zilikuwa zimesimamiwa na shirika fulani ya Norway.
Shirika wa ndio wale kusupport labda.
Shirika fulani la Culture and Forum ya Corporation ya.
Okay. Ndio. Ni kweli sana. Kuna katika muziki vijana wa kizazi kipya tuseme hivyo. Kuna wengine wanaingia kwenye muziki lakini kwa malengo fulani. Unasikia kuna ambao wanaingia pale wanapiga ndumu, sawa. Kuna wengine wanaingia pale labda wapate sifa na kuvimba mitaani na labda na mademu. Unasikia sasa, sijui labda wewe labda katika kuingia muziki labda ulijibezi katika kitu gani, labda tuseme nimeingia kwenye muziki labda kwa malengo fulani.
Mimi kwanza kuingia kwa mziki ni ndoto yangu. Alafu kuingia kwa mziki malengo yangu na nifike mbali sana. Yaani huu muziki unifikishe mbali mpaka mwisho wa siku nianze kuishi juu ya muziki. Lakini napenda sana siku moja itokee, ndio maana unaona napambana.
Ina maana kama wale wanachukua muziki kama labda sifa, wewe unachukua kama kazi tuseme.
Yaani mimi nashukuria kabisa kama mwisho wa siku yatakuwa maisha.
Ajira fulani.
Yaani muziki huu napenda sana na naamini kabisa mwisho wa siku itakuja kuwa maisha yangu.
Kweli. Kwa wale wengine labda wanaenda tofauti na wewe labda kwa malengo ya kutafuta maisha, wale wengine wanaenda tofauti sana na wewe labda kwa sifa, anapiga muziki hataki ufike popote tu aonekane mtaani avimbe. Unashauri nini wa vijana namna hii?
Mimi naona kwamba waache kuwa na hiyo idea ya kuwa tunafanya mziki ila tuvimbe ama ila tuonekane, lakini wafanye mziki kwa sababu wana ndoto za huko mbele, yaani mziki wao ufike mbele, ujumbe unaoandika kwenye mistari uwajenge watu, kwa sababu utakapofanya nyimbo zako zisikizwe ni kwa sababu umeweka ujumbe ambao watu utawajenga, si unawabomoa. Unajua hata kama unataka kuvimba isiwe idea kubwa, lakini idea ile ya kuwa anaweza kutumiaje mziki wangu kutengeneza jamii, kutengeneza maisha yangu, like nifanye mziki kwa sababu haya mambo ni mdogo mdogo, mwisho wa siku mziki unakuja kuwa kitu kikubwa, hatuwezi jua.
Ufocus labda, ufocus na Sawa.
Ndio maana nasema mfanye mziki kwa kuwa iwe ni ndoto, ni maisha. Ni kama mtu anasema mimi nina ndoto ya kuendesha baiskeli, so nitaendesha baiskeli mpaka niingie kwa Mashindano ya baiskeli kabisa, niingie mpaka mbali sana, yani hii baiskeli yangu inifikishe mpaka mwisho wa dunia, yani mwisho kabisa nifike mpaka nizunguke dunia nzima kwa kuendesha baiskeli yangu.
Sasa baiskeli.
Ndio maana nasema yani iwe hivyo hivyo kama na sisi kwa wanamuziki iwe hivyo.
Asante sana. Vizuri sana.
Tusiweke utani.
Na najua katika kazi yote ile waga inakuwa na changamoto pia na manufaa, labda tuseme faida. Ina maana wewe umeingia katika muziki 2019, si ndio? Na labda umekutana huko na changamoto, ni changamoto haswa zipi ambazo zimekugusa wewe kabisa unasema kwamba labda naweza nikakata tamaa kutokana na hii kazi ya muziki kwa sababu hii changamoto haswa ambayo ni sugu kwako ambayo umeshakumbana nayo? Na pia inaonekana umeanza kwa muda mdogo sana, lakini unakuja kwa kasi. Unaweza kutuambia labda ni manufaa gani ambayo unayaona katika muziki na unavyoendelea, ili kuwapa moyo na wale vijana wengine ambao wanakufuatilia na wanafanya kazi kama muziki kama wewe? Labda unaweza kutuambia ni changamoto gani ambayo haswa sugu ambayo mpaka iliwahi labda kukataka kukutisha tamaa kabisa, hapa bora tu ni break.
Changamoto moja ambayo ilinifanya kabisa nikaona wa hapa inafaa nisimame tu ni ya kukubalika, like mtu kukukubali, kwa sababu mtu anaweza kukubalika yani ile kupeleka ngoma mpaka wewe nikusikilizishe useme dogo uko vizuri. Ile kwa sababu maproducer wengi mpaka nije nikutane na Ihaji, nimerekodi nyimbo nyingi kwa maproducer. Mpaka unampelekea kutoka kwa producer unampelekea mtu mwingine, unamwambia bro sikiza hii ngoma. Nakwambia dogo unafanya nini mwanangu?
Acha mziki.
Acha mziki bwana, kama unafanya haya mambo bwana, ngoma ipigi bwana, hata anaongeza sauti yote.
Haiendi.
Anaongeza sauti yote bwana, anasema wewe unafanya nini wewe unaharibu bwana. Sasa
Kwa hiyo ulikatishwa tamaa tuseme.
nilikatishwa tamaa kabisa. Na hizo ngoma ambazo nikatishwa nazo tamaa hazikutoka kwa sababu sijui kama labda
Ilibidi uzicancel.
nikaanza kwa sababu sasa hivi ngoma hizo zilizikazo bana, nikakuja kukutana na Ihaji, Ihaji made it.
Sawa.
Ndio ngoma nilianza kuamini, alafu baada ya kufanya na Vicky Pondis nilikutana na Ihaji. Baada ya Vicky nilipatana na Ihaji.
Lakini kitu kimoja, kuna watu wengine kabla ya kuingia studio anaenda kwa shikaji, anaambia unaonaje bana, nina nyimbo 3 4, sikiliza nipeleke ipi? Wewe hujawahi kufanya kitu cha namna hiyo.
Sasa
Mpaka unapeleka, ukirudi huko anakwambia hamna kabisa. Ina maana hujawahi kwenda kushawishi mtu bana sikiliza.
Hapo sasa ndio swali zuri sana. Watu ambao ningewasikilizisha ni wale ambao umesema hawaandike ni vile vitu wanaimba, yani haviendani na mimi. Hata nikukusikilizisha, mwanangu unashauriaje dunia bwana, achana dunia, achana bwana hivi bwana, imba si unajua hizi ile, imba mademu nini, imba hivi, imba gani nini, watu tunasikiliza sana. Unajua ndio unakuta ni tofauti magengenge ndio unajua gang man, unaimba sana, unalia sana yani mwanangu uko mnyonge sana, hizi nyimbo ni za kinyonge sana.
Za mageng za maisha wanaona za kinyonge.
Maisha mwanangu za nini za kama unyonge unyonge fulani. Ndio maana unakuta nikienda kwa producer ananiambia dogo, mimi nakuamini kwa nyimbo ambazo unaandika.
Sawa sawa.
Sasa unakuta mpaka anasema dogo,
Producer Haji yeye alikuamini kabisa akakubali. Ndio maana mpaka akafanya jitihada zote ukakutana kina Kidumu, kina Bayo.
sijawahi kutana na mtu mdogo, hakuna mdogo ambaye ameingia huku anaimba kama wewe. Sijawahi pata mtu huyo.
Kabisa.
Mpaka wasanii wakubwa wanakuja hapa tunazingwana. Wika baka bwana. Lakini wewe ni kama unakuja hapo umejielewa, ni kama umezunguka dunia nzima, yani umekuja hapa ni kama wewe ni yani siamini hivyo.
Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji. Huyu jamaa ana maneno mengi bwana anaongea. Aliguswa labda huenda. Ndio maana mpaka naona kwa nimekurudisha miaka mingi ya nyuma bwana. Sasa lakini kuna mtazamaji labda anaweza kuona jamaa mbona anaongea sana kweli. Labda mbona vipi? Hebu tumsikie kidogo. Labda unaweza kupitisha hata kapera kidogo labda akusikie. Asione labda ni maneno maneno bana.
Fresh.
Made in Spirit lakini.
Made in Street.
Yeah, ile pale.
Huu ni ujumbe wangu kwako, yeah. O kijana mwenye ndoto kama zako, yeah.
Ura.
O tunapitia shida nyingi ili tupate shilingi, eh. Osu tusipanic, ni changamoto za maisha na mziki, yeah.
Uye.
Penye nia pana njia, walisema wahenga. Asante sana kwa wale wote wanaotusapoti, yeah.
Brahma.
Omi nafanya nikose nguvu, okazi na maovu, yo yo yo, Omnivore Culture, yeah.
Yeah, asante sana. Unasikia kweli Omnivore the Culture, ina maana nyimbo zake nyingi ni za ushauri tu.
Instagram ni Omnivore Culture.
Ndio anakuambia bana tukaze na maombi basi.
Yeah.
Tuangalie kama kesho.
Inaweza kutokea, inaweza kuwa tofauti.
Mtoto wa kitani bana. Made in Street kabisa anakuambia.
Yo yo.
Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji wa Bienve TV, kama unavyomsikia jamaa Amehaso sana mpaka anafikia labda hapa na bado tu anahaso anaendelea, lakini tu ni nguvu moja na kutokata tamaa, kwa sababu wengi wamemkatisha tamaa, lakini wengine wakamwambia bana komaa sana. Kwa hiyo nawe pia usije ukakata tamaa kisa mtu mmoja amekwambia hivyo, inabidi ukomae kama jamaa alivyokomaa. Kwa hiyo ndugu mpenda ya the Omnivore Culture, unaweza kumwambia nini labda ndugu mpenzi wa Bienve TV kwa neno la mwisho kabisa, unaweza kufunga, unaweza kumwambia nini?
Kwanza nianze jamani, Bienve TV mimi nilipata hizi habari zote za hii kambi kupitia hiki kituo. Nimependa sana idea ya Bienve TV. Alafu kitu naweza kuambia kuhusu haya maisha, tupambane kwa sababu wako wengi wana kazi hiyo ya kukatisha tamaa watu wengine. Wako kabisa kila mtaani, hata hapa wapo. Yaani mtaa wote wapo. So tunaweza kufocus na mambo ambayo tunataka sisi na ndoto zetu, our dreams. Tunaona kama tunaweza kufika mbele kwa sababu kesho inaanza leo, alafu tuanze kesho. Tuhangaike, tutoke mbali, twende sehemu nyingine, tutafute tu, mwisho wa siku labda kuna njia, you never know.
Kweli. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Bienve TV. Kwa majina naitwa Shaka Zulu Mina Mbuyaga, mwendeshaji wa kipindi cha The Artist kwa niaba ya mwenzetu Anik Bera Anet. Kwa hiyo hiki kilikuwa kipindi cha The Artist, nilikuwa na msanii anaita The Omnivore Culture, kutoka nchini Kenya, Nairobi kule ndo anafanyia kazi zake za muziki, lakini leo ameona kabisa aweze kukutana na Bienve TV aongee mawili matatu, na hisi kwamba ujumbe wake umeupata kupitia Bienve TV. Kwa hiyo ni wasihi ndugu wapendwa watazamaji wa Bienve TV muweze kushare link zetu na kusubscribe YouTube channel yetu, endapo tukitoa taarifa mwe wa kwanza kuzipata. Asanteni sana. Nyuma ya kamera ipo Niga Mwite Niga Niga. Asante sana. Goodbye.